Na mtazamaji, siku ya leo Miguna Miguna katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport Jumatatu asubuhi, kabla ya kuelekea katika kaunti ya Nyanza, wakili huyo aliweza kuwa na mchezo wa kuingia katika eneo hilo la Nyanza. Hii ni baada ya wakili Joshua Miguna Miguna kuripotiwa ya kwamba ameweza kutimuliwa katika shughuli hiyo ya mazishi aliyokuwa akihudhuria katika eneo la Oyugis, kaunti ya Homa Bay. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika kipande cha video ambacho kimeweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii, wakili Miguna Miguna aliweza kuonekana akiwa ameweza kuvalia vazi la rangi ya kijani kibichi kama rangi ya kitaifa. Pia aliweza kuchekwa na umati wa watu waliokuwa wameweza kutoka eneo hilo la Oyugis, kaunti ya Homa Bay, idadi kubwa wakiwa na wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni kutokana na usaliti ambao Mheshimiwa Miguna Miguna aliweza kuonyesha. Hii ni baada ya kurudi kwake katika taifa hili la Kenya kukuwa na uhusiano mwema na Mheshimiwa Rais William Ruto, kinyume na hapo awali katika uchaguzi wa mwaka 2017 aliweza kuwa na uhusiano mwema na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kufikia hatua ya kwamba wataweza kuwa katika njia sahihi katika mipango aliyokuwa akipanga ya kuongoza taifa hili la Kenya. Na mtazamaji, pia katika umati uliokuwa ukimfukuza Mheshimiwa Miguna Miguna uliweza kusikika kutoa lawama kubwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusababisha eneo hilo la Nyanza kuwa katika upande wa upinzani miaka mingi. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala la Miguna Miguna kutimuliwa katika mazishi aliyoweza kujitokeza kwenda kuzika? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CA Media, bye bye until the next video.